Haya, e bwana, assalamu alaikum, habari zenu ndugu zangu. E bwana, leo mimi sina mambo mengi sana. Leo nilikuwa nataka nizungumze na ndugu zangu ambao mnamiliki kitu kinaitwa namba M. Namba M, nataka mjijue. Kama uko hapa wewe una namba M, naomba komenti hapo, huu ujumbe unakuhusu. Ndugu zangu, watu ambao mnamiliki namba M katika kiganja chenu, niwaambieni kitu kimoja, kama mnashindwa kujielewa, nyinyi ni watu muhimu sana. Nyinyi ni watu ambao mnahitaji mtembee kifua mbele. Kama unamiliki namba M na bado huna utawala na bado huna pesa na bado maskini, naomba nisikilize kwa makini. Sifa kwanza kubwa sana ya watu wenye namba M, ama kama mjielewi, watu wenye namba M ni watu ambao mnakuwa na hasira sana. Watu wenye namba M ni watu ambao mnakuwa na hasira sana. Lakini pia nyinyi watu wenye namba M ni watu ambao mna afya nzuri. Iko ni kitu ambacho cha kumshukuru sana Mungu, kwa sababu huwezi kumkuta mtu mwenye namba M akakosa kuwa na damu group O. Asilimia kubwa ya watu wenye namba M katika mkono wako ni watu ambao damu zenu ni damu za group O. Sawa. Sasa group O ni watu ambao mnashambiliana na matatizo mbalimbali yakiwemo maradhi. Umkuti mtu mwenye namba hiyo, yani ukamkuta hospitalini ameumwa akapewa nini, unajua drip ya maji. Nyinyi mambo ya madrip drip ya maji haya, kuongezewa damu, nyinyi watu ambao mko safe sana, saluti sana kwenu, tembeeni kifua mbele kwa hilo. Lakini mna bahati mbaya. Bahati mbaya mnapenda sana kusaidia watu, lakini malipo yake mnayolipwa nyinyi wenyewe mnayaona wenyewe, hamna malipo mema. Mnapenda kusaidia watu, yani mfano mwenye grupu hilo O, mwenye M, wewe ukiwa na pesa yako unapenda sana kumsaidia mtu, hasa ndani ya familia, hata mtu wa kawaida, na uko lazi kutoa hata ulichokuwa nacho, usibaki na chochote, lakini bado yote unayoyafanya na bado watu watakuchukia na huna bahati ya kupendwa. Na kwa sababu kubwa zaidi haupendwi ni kwa sababu ya nyota yako. Nyota yako ni kali. Kwa hiyo wakati mwingine mnahitaji kuwa wavumilivu na mnahitaji kuwastamilia, kwa sababu ndiyo nyota yako inayokusababisha hivyo. Wewe hata ukitenda mema, wewe uonekane ukitenda mabaya. Sasa kitu gani mufanye kama muko namna hiyo na umeona haya niliyokuambia yapo? Naomba dondosha comment yako ili niweze kuwapa ushauri, ili muweze kutumia namba yenu M ili muweze kujua. Na kama kuna wengine mna namba zenu mnataka kujua za mkono, sawa, pia naomba mniambie ili niweze kuwaelekeza. Mimi ndo Dokta Manyaunyau, usibabaike na haya, sawa. Sura sio roho. Mimi nikiamua jambo langu nimeamua. Hiyo ninachokwambia ni kitu sahihi, na ndio maana mnakuta watu wameamua kuwapoteza katika mistari. Zile ndoto zenu mlikuwa mkiziota za mafanikio, ndoto zenu sijui mlikuwa mkiziota za matatizo ya watu zimeondoka. Kwa hiyo watu wenye namba M kuweni makini sana. Siku nyingine nitakuja na watu wenye alama hapa. Kama na wewe una alama hapa kwenye kidole chako hapa, naomba dondosha comment, nitakuja kukuambia hiyo alama ni ya nini kwenye hivi vidole hivi. Angalia hapa, nitakuja kukuambia alama hiyo ni ya nini na ukae attention kwa kiasi gani. E bana, bado nipo Canada, Toronto. Kwa wale ambao jamani mnatumia video zangu kuwatapeli watu, jamani Manyaunyau ni mmoja. Namba zangu ni moja, 0755631291. Sina namba nyingine. Sawa, hiyo ndio namba yangu official ya kazi. Kwa Dar es Salaam ofisi ni moja tu, Tabata Mawenzi. Sina ofisi mikoani mimi. Sina ofisi mikoani, ofisi ni hiyo. Kwa elini jamani, asanteni kwa kunisikiliza. Dondosha komenti yako, nini unahitaji.